Yohane Mbatizani. Yohane Mbatizani kutoka Kenya amefika nchi yenu. Yohane Mbatizani, kujeni mbatizwe, kwa maana mimi nawabatiza na maji, lakini yule ambaye atakuja nyuma yangu atawabatiza kwa uji, kwa ugali na kwa supu ya kuku. Kwa hivyo nawaomba nyinyi wote, wale wachukua ushuru, maaskari wote, wanahabari, walimu, kujeni, wasanii, kujeni niwabatize, kwani Yohane Mbatizani ni ukweli amuhama na nyinyi.
Yes. Habari ya leo.
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Yohane Mbatizani.
Yohana, John the Baptist.
Hapana, Yohana Mbatizani.
Huyu ndiye anaitwa John the Baptist.
Ah, mimi sitaki hiyo, mimi nataka Yohana Mbatizani.
Kwa kizungu tunasema John the Baptist.
Sitaki kizungu, ndio maana na insist nataka kufanya Kiswahili, Yohana Mbatizani wa Kenya.
Oh, ni sawa sawa. Umejuaje wewe ni Yohana Mbatizani?
Ah, hata mimi sikujua, ni kitu iliniambia tu mimi nafaa kuwa Yohana Mbatizani.
Photo.
Nikasema acha tu nikuja nibatize watu. Though nimekaa huko, nimekuwa nikiinama sana huko kwa wilderness. Tena mimi sikunywangi wine. Sikunywangi wine hata kidogo, na kunywanga spirit.
Kumaanisha umebatiza Yesu.
Ah, ndiyo niliweza kumbatiza Yesu. Yesu wa Tongareni. Ah, niliweza kumbatiza kabla hajaanza ministry yake. Juzi tu kabla hajaanza ministry yake, na nimeona anapeleka ministry yake vizuri.
Kwa Biblia tuliona kwamba ndavu iliweza kushuka kwa ishara ya Roho Mtakatifu. Je, ilifanyika kwa Yesu wa Tongareni?
Hapo kwa ishara ya Yesu wa Tongareni kulikuwa na tatanishi kidogo, kwa sababu yeye si Roho Mtakatifu alikuja, ni Roho Mtakakitu.
God have mercy upon us.
Ye huyo ni kama ni yeye alikuja, kwa sababu badala ya dove kukuja kupaa kwa kichwa ya Yesu wa Tongareni, kitu yenye ilikuja ni kuku.
Chai.
Jogoo kubwa sana ilikuwa ni mwera, ilikuwa ni jogoo kubwa mwera hapa, ndio ilikuja ikakuja, na badala ikuje ipae hapa juu ya kichwa yake, ilipaa kwa tumbo.
No be juju be that.
Sasa tukaona huyo sijui ni Yesu wa wapi, lakini yenyewe venye inasema ni Yesu wa Tongareni. Hata bibi yake mimi ndio nilikuwa namkumbusha, na kwa sababu yeye alikuwa anasema Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia si Bwana Yesu, ni Bwana yako asifiwe, kwa sababu wewe ni bibi ya Yesu. Ndio, na sasa huyo ndiye Yesu ambaye na nasema, naambia watu mimi nawabatiza kwa maji, lakini huyo Yesu atawabatiza na supu na uji.
What are you saying?
Naam, na chai.
Na sasa tuliona kwa Biblia kwamba mtoto wa mfalme aliweza kuitisha kichwa ya Yohana. Sijui wewe president, mtoto wa president akiitisha kichwa yako utapeana kweli?
Ai, mimi nipeana kichwa. Kuna mahali Yohane Mbatizani aliitishwa kichwa.
Mtoto wa mfalme aliitisha kichwa yake.
Ai, kwani hii ni maisha gani nimejiekelea? Yaani Yohana Mbatizani aliitishwa kichwa kwa Biblia.
So tuna expect hata yako itaitishwa.
God have mercy upon us.
Acha ni mchezo bwana. Mimi ni Yohana Mbatizani, mimi si John the Baptist.
God have mercy upon us.
Mimi yangu siwezi wapatia mimi. Alafu kichwa yangu iko na akili mingi sana. Kupatiana kichwa hapana.
Na unaogopa maaskari kweli?
Lakini wakiweza nikuja waniletee kichwa ingine waniexchange na hii haina shida. Maaskari kuogopa, mbona niogope maaskari?
What are you saying?
Mbona niwaogope?
Uogopi maaskari huku kwenye?
Hapana, mimi nimekuja, mimi nataka wakuja niwabatize. Niwabadilishie maisha kwa sababu naona wanateseka sana. Maisha yao imekuwa segemnege. Sasa mimi wakuja niwabatize.
God have mercy upon us.
Hata ndio hao naona wanakuja askari. Si tuongoje tuone ama maybe unaweza wabatiza.
Ah.
Si umesema unabatiza maaskari?
Hapana, mimi sitaki mambo ya maaskari wewe.
Ubatizi maaskari?
Wewe usiwaambie